Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Alivyoondoka Haji Sunday Manara, watoto wa Mudi kidogo walipumua. Wewe unafikiri hizi hamsa ambao wamepewa watoto wa Mudi, kama angekuwepo Sunday Manara, watoto wa Mudi wangetafuta pa nikwambia nchi wangehama nchi. Hebu angalia ukiingia hata kwenye Insta yake baada ya kula ile hamsa ile, alikuwa anatoka kwisha Haji Manara, yani wale watu walikuwa kwisha.
Vitu tunapenda hivyo.
Kwa hivi vitu ambavyo, lakini mimi nimemsikiliza Ally Kamwe kwenye mechi ya tarehe 5, sijamsikia mimi. Lakini nilipokuja kuingia kwenye account ya Manara, nimeona kule kuna vibweka vingi kwisha. Kwa hiyo sasa angekuwepo Manara mechi hii ya tarehe 5, bwana, watoto wa Mudi nchi hii wangehama nchi hii.
Kwa ufupi, wewe kati ya Haji Sunday Manara na Ally Kamwe anayekufurahisha ni Haji Sunday Manara.
Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. Naomba namfungulie Haji Manara kuelekea mechi za kimataifa, alafu aone sasa, kwa sababu mimi siongei umbambamba. Naomba watoe exclusive ndogo tu, wamrudishe Haji. Si mechi za kimataifa zinakuja hizo hapo hizo. Naomba mrudishe Sunday Manara kwenye mechi za kimataifa, alafu Manara asafirishwe mpaka kule kule Algeria kule, alafu tukapata ushindi, alafu Manara, nyinyi waandishi wa habari nendeni pale nani pale Benjamin hapo nani hapo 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 uwanja ndege hapo, angalieni ule moto unaoanza nao Manara. Nyinyi wenyewe mtasema huyu mwamba kwa nini alifungiwa? Yule mwamba ana kejeli, ana kera, ni moto fire. Hata mimi mwenyewe rais wa yote Tanzania namkubali yule mwamba miaka buku. Na ndio maana nimesema kuanzia sasa hivi Haji Sunday Manara, I'm coming to Dar es Salaam Young Africans. Aje waumivu, aje wape maumivu watoto wa Mudi. Hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza wanakuambia hii mechi ya tarehe 5 kama Sunday Manara angekuwepo, bwana, tungeiona hii nchi chungu, tungetafuta pa kwenda kujificha. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi hatujamaliza, hili goma ndo kwanza linaanza. Haji Manara ni mwamba. Yule mwamba yule anaambia mpaka hali wewe unafikiri kufungiwa, unafikiri ilikuwa swala la bulebule lile? Yaani yale maneno yanamchoma, yanachoma, ana maneno ya kejeli na yenye fedhuli ndani yake.
Oh, unatamani kifungo chake kikiisha aweze kurejea katika kikosi cha Yanga kuweza kuchukua nafasi ya Ali Shaban Kamwe.
Kwani hata kipindi kile hajafungiwa, kwani Yesu ndo alikuwa afisa habari? Kipindi kile yupo alikuwa nani? Alikuwa msemaji, alikuwa Nugas, alikuwa nani mhamasishaji, kulikuwa kuna Bumbuli ndo afisa habari, alafu alikuwepo na mwenyewe. Kwa hiyo sasa kipindi hiki sasa hata nani Ally Kamwe mwenyewe kachukua ile nafasi baada ya Haji Manara kupigwa lile lungu, ila kama atamaliza madawa huku, unajua huku sasa tunaga nongwa. Sasa anaweza akaja pale uongozi sasa ukafanya check up, Ally Kamwe akabaki kama yupo nyuma ya ukiangalia hata umri wa Haji Manara, ukiangalia hata kwenye ufanisi unaona Haji Manara ni zaidi ya Ally Kamwe. Kwa hiyo hata akija huko viongozi akasema Ally Kamwe jivute kidogo, kaka yako aongoze hili gurudumu, hakuna mwana Yanga yoyote atakaye beza asiyemjua Haji Manara ni nani. Sisi tunamwona, ndio maana Haji Manara mpaka sasa hivi yupo bungeni. Ukimwangalia Ally Kamwe mpaka sasa hivi yuko bungeni. Wewe unafikiri ameitwa bulebule kule kwa sababu hawa ni miamba katika soka la Tanzania.
Lakini siku zote tunasema tunataka tuendeshe mpira yetu au soka letu kwa kitumia taaluma. Wanasema Ali Shaban Kamwe ni mtu ambaye anatumia taaluma kubwa sana katika kikosi chake cha Yanga kuliko Haji Sunday Manara ambaye inaonekana kama anaropoka na anachukua maamuzi mengine ambayo sio ya kinidhamu.
Vijembe. Yaani hivyo ukizungumzia hivyo ni vijembe. Kwanza lazima ujue mwenye taaluma, lazima huyu Ali Kamwe, unajua kwa nini wanamzungumzia na taaluma? Kwanza elewa Ally Kamwe alikotokea ni wapi? Alikuwa Azam, si ndio hivyo? Nilikuwa kundi moja na huyu Ahmed Ally. Alikuwa ni nini wanasema ni wachambuzi. Walikuwa ni wachambuzi pale Azam TV, unaona? Sasa kama alikuwa ni mchambuzi, ila Ali huyu nani? Manara. Manara ni mwandishi tena alobobea tangia mida, ingawa yeye si mchambuzi. Kuna vitu tofauti. Kuna mchambuzi ambaye amebobea uchambuzi wake na anatoka kwenye uchambuzi anakuwa msemaji wa klabu. Alafu kuna yule mwandishi ambaye ameubobea ule uandishi. Ili uwe mwandishi lazima uwe na maneno vile vya kejeli kejeli. Sijui tunaelewana mpaka hapa, sijui. Sijui umenielewa? Haji Sunday Manara amebobea katika uandishi, na ili uwe mwandishi lazima una maneno ya fedhuli na yenye kejeli ndani yake. Huyu Ally Kamwe amesomea uchambuzi, kutoka uchambuzi mpaka kuwa msemaji wa klabu. Je, tumeelewana? Kwa hiyo sasa hapa ni vitu viwili tofauti. Kuna mchambuzi Na kuna mwenye ufanisi katika uandishi wa habari. Kwa hiyo Sunday Manara hata akija sasa hivi, hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza wanaumia, watake wamsikie hata kidogo, wanaomba kile kifungo kile kiendelee, na sisi tunasema kifungo kile kinakwisha. Tunasema hivi karibuni mwamba huyu hapa anakuja kuwakera tena. Kwa siku ya Jumapili wasishangae Haji Manara wakamuona. Mimi najua kule bungeni alikokwenda kule wanakwenda kumaliza ile sitofahamu iliyokuwa imetokea katikati hapa. Wanakwenda kuimaliza kule bungeni, maana pale bungeni zinapotungwa sheria zote. Kwa hiyo wanakwenda kuyamaliza pale. Sasa siku ya Jumapili wakati tunaenda kula bata pale klabuni pale tukiwa na chapati zetu tano tano mkononi, kwamba tutamuona Haji Manara, tutamuona Nugazi, yani wafanisi hata Mama Samia utamuona pale. Kwa hiyo mpira wetu sisi lazima tupate watu kama wale. Na ndio maana angalia hata sasa hivi Manara alivyoondoka. Kidogo ingawa mahali nane, ingawa Ally Kamwe na yeye kidogo anapiga vijengo.
Kwani kuna pengo la Haji Sunday Manara ndani ya kikosi cha Yanga Afrika?
Unajua katika moja ila moja hii ikatokea ka upenyo kidogo, lazima wanasema baba hapa kuna nini hapa? Hapa kuna kama kuna mwanya kidogo hapa, unaona bana. Kwa hiyo kutokana na naweka pesa nyingi kwenye hii klabu sipati faida, itafikia kipindi nikae pembeni. Nani ndio mnamuita bosi huyo? Hebu niambie, mtafutieni clip ya Engineer Hersi au uongozi wa GSM ukalalamika klabu ya Yanga inamtia hasara, mtafutieni. Sisi tulikosa ubingwa misimu minne, hukusikia hata kelele za ule uongozi wakilalamika kwamba anakosa pesa. Lakini huyu Mudi kakosa ubingwa mara moja akaanza kulalamika. Unasema na pesa huyu? Yule hana pesa, hana pesa. Sema kuonekana kwenye mitandao ndo jadi yake kuonekana kwenye mitandao. Yaani umwambie kujipost kwenye mitandao kwamba ile timu inamtia hasara. Sasa mimi ningemshauri kitu kimoja. Kama anaona ile timu inamtia hasara, aje awekeze Yanga, atapata faida kede kede. Ile timu nimekwambia ibebi misimu 10 mfululizo mpaka mama anatoka madarakani.
Sasa kwa nini unasema timu haibebi ubingwa wakati ndo kwanza ligi inaanza?
Yaani mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wenyewe mpaka sasa hivi anakubali Yanga bingwa mpaka sasa hivi. Kwa timu ile ya wazee. Hebu angalia mimi kwenye dirisha dogo naenda kuongeza vyuma pale. Na vyuma wanavyokwenda kuongeza pale usije ukashangaa sakatua.
Acha utani.
Nikwambia ili uwe una timu nzuri, sajili watoto. So hebu angalia uongozi wa Yanga kuanzia Engineer Hersi, makamu wake, mwenyekiti, katibu mpaka wasemaji. Hebu angalia miaka waliokuwa nayo. Engineer Hersi unaweza kukuta hata mimi mwenyewe mkubwa. Makamu wake unaweza kukuta mimi mwenyewe mkubwa. Na huyo alikuwa ndo nisiseme kabisa mimi mwenyewe ndo mkubwa, nimempita mbali. Hebu angalia ukienda kwa watoto wa Mudi kwanza uongozi wenyewe kila mtu anamwamkia shikamoo pale. Lakini huku kwa kina Engineer Hersi huku tukifika bado tunagongana ngumi tu mambo. Habari za sasa yani
Kwa ufupi unamaanisha Simba hawana uwezo wa kumsajili Nasri.
Nimekwambia uwezo wa watoto wa Mudi wakamchukue Kaze. Sisi tunaelewana. Yaani ule ule. Rais wa hehe wote Tanzania. Ila akija profesa yani kaitoka toka Yanga. Alafu kaenda kule. Alafu atoke kule aje kwa watoto wa Mudi. Haki ya Mungu mimi akitua. Naomba kila mwana Simbilisa ndai 20,000 20. Profesa Nabi akienda kwa watoto wa Mudi, kila mwana Simbilisa naomba ndai 20,000 20. Nimekwambia kama atakurudi labda arudi Yanga. Lakini sio kwenda kwa watoto wa Mudi. Nimekwambia hivi watu wenye upaa, unaambia watu wenye upaa wote duniani wenye wote na akili na wanaangalia mbali. Hebu angalia, nimetoa Profesa Nabi ana upaa kama Arsene Wenger. Nimemleta Profesa Gamondi ana upaa kama Arsene Wenger. Watoto wa Mudi niulize, nani washawahi kumleta mwenye upaa? Zaidi zaidi analeta mababu, angalia Kishingo, angalia huyu, angalia waliondokaga, wote unaona ni vibabu. Tena wale wana, ndio maana nimekwambia wale wanachukua wazee kwa sababu wa bei nafuu. Angalia mpaka usajili wao, wanasajili wachezaji wazee, uongozi wazee, makocha wazee, kwa sababu hawa wote hawana gharama. Hivi leo hii ukamchukua Aziz Ki, hebu kamuuliza Aziz Ki gharama alotua hapa Tanzania mpaka anatua hapa imetumika bei gani? Mwangalie umri alokuwa nao Mzize, yani kwa hapo tu. Mwangalie Feitoto akiwa Yanga kadogo, lakini mwangalie Azamu kashazeeka.
Kumalizia, Wanasimba wanalalamika wanamhitaji Juma Mgunda, lakini pia wameweza kurudishiwa Suleiman Matola. Unajua ni kwa nini sasa wameweza kufanya hivyo?
Nakwambia bado hajasema. Yaani hapo bado hawajasema. Yaani sio Mgunda tu, waenda akachukua mpaka shamba. Kule kwetu kule Mgunda ni shamba. Waenda akachukua mpaka shamba. Kwani huyu Mgunda huyu si ndio kipindi kile amemtimua akasema kwamba hawamfai. Leo tena wanafaa. Sasa hebu angalia ujue wale watoto wale, ile timu kwanza hata makocha wenyewe wanajitafutia lawama bure, atakuja kupigwa makofi na wale mashabiki washachanganyikiwa wale.
Huyu Matola huyu, si ndio huyu jamaa alimtoaga juzi juzi akasema sio anaenda kusomea sijui ukocha huko. Kwao tena leo tena wamemwona bora amemrudisha. Sasa walipomrudisha walikuwa wanapiga makofi. Mpaka nimeingia kwenye akaunti ya watoto wa Mudi wanasema mwamba huyu hapa. Yaani Matola anampongeza mwamba huyu hapa. Katoa sare mechi moja washaanza sema. Sasa hivi mtu kaenda kachezesha mechi moja ukashona kijora pale. Tayari wanasema hatumtaki huyo Matola, hatumtaki. Mpaka anakimbizwa na virungu jana pale. Hawamtaki, mechi moja katoa sare. Je, ikija mechi nyingine akigongwa, ina maana kama mechi itakayofuata atachapika, vurugu itatokea pale mtoto kwa watoto wa Mudi. Eh bwana.